Naam, unatazama taarifa za KTN leo, karibu tena. Mwanaharakati Morara Kebaso na aliyekuwa kiongozi wa Kiambu Ferdinand Waititu wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja baada ya mawakili wao kudai kuwa hakuna mlalamishi kwenye kesi zao. Hakimu mkuu Lucas Onyina alisema atatoa uamuzi Ijumaa iwapo watakabiliwa na mashtaka yanayopendekezwa na afisi wa kiongozi wa mashtaka ya umma yani DPP. Morara alikamatwa Ijumaa kwa shtaka la uhalifu wa mitandaoni kwa kuchapisha habari za uongo mtandaoni, naye Waititu akikamatwa kwa kosa la kutoa matamshi ya uchochezi.
Morara Kebaso ambaye amekuwa mstari wa mbele kukosoa miradi ya serikali ambayo inakwama punde tu baada ya kuzinduliwa, alikamatwa Jumatatu akiwa mtaa wa Kahawa Sukari. Alifikishwa mbele ya Jaji Lucas Onyina kwa shtaka la uhalifu wa mitandaoni kwa kuchapisha habari kwenye mitandao ya kijamii za kumchafulia jina mfanyabiashara wa Uasin Gishu David Langat. Jaji anatarajiwa kutoa uamuzi iwapo atakabiliwa na mashtaka hayo Oktoba tarehe 4, akimwachilia kwa dhamana ya shilingi 50,000.
The accused person is therefore granted personal bond without surety of Kenya shillings 50,000 to appear before court on 4th of October this year at 2 p.m.
Baada ya kuachiliwa huru, Kebaso alipokelewa kwa shangwe na wafuasi wake nje ya mahakama za Milimani. Hata hivyo, walirushiwa vitoza machozi na polisi walipokuwa wakielekea katikati ya jiji. Tukisalia mahakamani, aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu naye pia alifikishwa mbele ya Jaji Lucas Onyina kwa shtaka la matamshi ya uchochezi aliyoyatamka katika tamasha eneo la Ruiru Jumapili.
There is no indication that the accused person has failed to turn up for trial in any other case, and the presumption of innocence under Article 50, Sub-Article 2A of the Constitution applies in all cases.
Hata hivyo, Waititu hakujibu mashtaka dhidi yake, mawakili wake wakisema kuwa mashtaka dhidi yake yalikosa mlalamishi. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Lucas Onyina alimwachilia kwa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu na atatoa uamuzi Ijumaa iwapo atakabiliwa na mashtaka yanayopendekezwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga. Chebet Birir, KTN.